Naamini kwamba Simba ndo jukumu lao, yani ndo kawaida kujaza uwanja. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuambia ni kwamba kesho ni Simba Day na nitaperform pale. Kwa hiyo waje kuenjoy na Simba yetu. Yeah, man.
Watani zenu wa jadi wanaweza kujaza uwanja? Maanake nao tayari waishaanza kushare pale namna ambavyo mauzo ya tiketi yalivyokuwa. Una uhakika safari hii watajaza uwanja kama nyinyi? Kwa sababu hata mwaka jana pia walijaza.
Mwaka jana wamejaza kwa sababu ya wamefungua mageti, watu wameingia bure. Na this time na washauri pia nao wafanye hivyo hivyo ili maji tu wajaze kwa kufungua uwanja. Waambie tu washabiki zao waje, hata kama una hela ukae tu nje ya uwanja, kuna muda wote ikitokea fungulia mbwa tutajaa.
By the way, hongera mkubwa. Mwezi wa 8 ulizindua bendi yako rasmi. Pengine ilikuwa ni ndoto ya muda gani Tunda Man kuona bendi yako?
Ya ndoto ya muda mrefu kidogo, lakini nimeona bwana niitimize kwa sababu naona umri unaenda na vitu ni vingi. Kwa hiyo sasa hivi nimeongeza package katika muziki wangu. Sasa hivi ukitaka Tunda Man kama Tunda Man, Captain kama Captain anakuja, na ukimtaka the voice of Captain pia unampata. Kwa hiyo sasa hivi nina vitu viwili. Kwa hiyo kuna package, ukitaka muziki wa live, muziki wa band unapata, na ukitaka playback pia unaupata. Yeah man.
Na pengine kwa bendi ambazo ziko hapa nchini Tanzania ukilinganisha na bendi yako ambayo umeizindua juzi, pengine ya kwako ina tofauti na bendi zingine zilizoko hapa Bongo?
Ya, yani kitu kikubwa ni kwamba bendi nyingi zilizotoka sasa hivi ambazo zipo za zamani ni kwamba ni bendi ambayo wanaweza waka ni bendi kama bendi. Mimi hapa na perform ngoma zangu ambazo na playlist kama ya nyimbo 25 hivi ambazo zimehit. Kwa hiyo nazifanya katika live. Kwa hiyo naimba live hizo ngoma zote. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba utakavyo enjoy katika muziki wangu tofauti na bendi yoyote, kwa sababu mimi nimebadili mfumo wa kuperform kwenye playback kuja katika live. Kwa hiyo bendi yangu ni bendi ambayo ni bendi kwa sababu ni mfumo wa bendi, lakini ni na perform ngoma zangu kwa kutumia live band. Kwa energy ninayotumia kuperform na band ni tofauti ambayo nitatumia katika kuperform na playback. Jamani.
Wakati unataka kuzindua bendi, pengine kuna msanii yoyote ambaye alikuja akakushauri kwamba fanya hivi fanya hivi, ama ulijikuta tu mwenyewe ukasema ah, mimi bwana ngoja nizindue bendi yangu?
Ya ushauri niliupata baada ya kuzindua.
Baada
Mtu kama Alikiba ali suggest kuna vitu viongezeke na kuna vitu vingine vipungue.
ndio.
Yes, mtu kama Ali, mtu kama Harmonize pia alinishauri kitu fulani. Yeah, kwa hiyo washauri walikuja baada ya kuzindua jambo langu.
Yeah. Kwenye uzinduzi pale wana wa TikTok sikuwaona kwa wingi sana. Ilikuwaje, hatukualika ama ni vile tu watu wako busy sana?
Hamna, yani kupata fursa kuja kwenye uzinduzi inategemea tu. Mimi nilika watu wengi na watu wengi wamekuja na wengine hawajafika, lakini nimealika watu wengi sana. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba alopata bahati ya kuwepo nasema inshallah, alokosa bahati pia inshallah, labda anataka kuwepo lakini hajakuwepo. Lakini mimi sina bifu na mtu yoyote, na ndio maana nimealika watu wote.
Bana mkubwa, turudi nyuma kidogo. Kuna siku fulani vilikuwa ni kama mwezi Julai hivi, ulimposti Harmonize kupitia kwenye kurasa yako ya Instagram, ukaandika pale ukamkaribisha kabisa, karibu kwenye uzinduzi wangu wa bendi. Kipindi kile unaanza kuitangaza tangaza kuizindua bendi yako na vitu kama hizo, lakini kuna story nilisikia kwenye ile nyimbo ya Badman, oya mimi mtu badi wanangu mimi mtu mbaya. Ni kweli Harmonize ndiye ambaye alichora nyimbo nzima ile ya Badman?
Hapana. Harmonize ametoa verse yake, ile verse yangu mimi niliandikiwa na Kontawa. Verse yake alichora mwenyewe Badman, ila ngoma yangu mpya ambayo mimi na Harmonize ambayo itatoka nafikiri next week, ndio nyimbo ambayo aliandika Harmonize from the scratch, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yeah man.
Mpaka na jinsi ya kupita na melody nini kaeka yeye mwenyewe.
Kitu kila
Kwa hiyo wewe uko unapita juu yake.
mimi nimepita juu tu.
Bwana, nakubali sana, lakini umetushtua kidogo juzi kati hapo uliposti pale kupitia kwenye kurasa yako ya Instagram, uko umeoa sijui pale tena dawa yao alicomment pale Cox akasema kwamba kaka umeoa, akamwambia ndio nimeoa.
Si harusi umeona?
Harusi hatujaielewa ile, kwa sababu pale watu tunaona tu picha za nyinyi tu wawili, hatuoni labda watu wengine nyuma waliokuwepo, kwa sababu tumeshazoea harusi kumuona mtu.
Hujaelewa nini sisi pale? Ndoa za Kiislamu nazijua.